Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ni saa 3 kamili. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Serikali imeahidi kushughulikia malalamishi yote ya walimu huku ikipongeza chama cha walimu KNUT kwa kufutilia mbali mgomo ambao ungeanza leo Agosti 26 mwaka 2024. Waziri wa Elimu Julius Migosi Ogamba katika taarifa aliwashukuru maafisa wakuu wa chama cha KNUT kwa kufutilia mbali mgomo na kusisitiza kujitolea kwa serikali kushughulikia walimu. Kwingineko ni kuwa Rais William Ruto ataongoza sherehe ya 88 za kufuzu kwa makurutu wa vijana wa huduma kwa taifa NYS katika chuo cha Gilgil. Hafla hiyo inatarajiwa kuanza mida ya saa 4 asubuhi. Siku ya Ijumaa, naibu kamanda wa NYS Jamlick Chabari aliongoza mwito na matayarisho kwa kufuzu kwa makurutu hao katika chuo cha Gilgil na kuthibitisha kuwa makurutu hao wako tayari kwa hafla ya leo. Makurutu hao wanafuzu baada ya kupokea mafunzo ya miezi 6 na taaluma mbalimbali na pia mafunzo maalum ya kutoa ulinzi. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa mgombeaji wa urais wa chama cha Republican Donald Trump Jumatano alishambulia sera za mpinzani wake wa chama cha Democratic Kamala Harris katika hotuba aliyotoa akiwa Asheville, North Carolina, huku kura za maoni zikionyesha umaarufu wake unazidi kupungua. Baadhi ya washirika, wafadhili na washauri walionyesha wasiwasi kuhusu mashambulizi ya Trump kwa makamu huyo wa rais wa Amerika na kupendekeza alenge sera zilizofeli ambazo Harris alitetea akiwa afisini. Mwisho wa muktasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 2 zimetoweka baada ya saa 3. Bila shaka utaweza kupokea habari hizi na nyinginezo itimiapo saa 4 kamili. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi na kuaga tu kwa kusema maasalam.